Waligani mwana DailyNews Digital, naitwa Apollo Benjamin kutoka Arusha. Baada ya shirika la afya duniani kutoa ama kuagiza nchi zote wanachama kukusanya damu katika 1% ya watu wake ama chupa 10 kwa watu 1000. Je, jamii ina uelewa gani juu ya umuhimu wa uchangiaji damu?
Kwa jina mimi naitwa Mary Emmanuel Mkonyi. Kuhusu suala la uchangiaji damu, linatuhamasisha kama sisi wenyewe tujue, unajua labda damu yako iko salama au damu yako iko vipi. Kwa hiyo pia ni faida kwa sisi, ila pia kingine tunasaidia watu kama wanaopata ajali ambao wanaletwa hospitali ghafla hawana msaada wowote. Kwa hiyo tunawasaidia, ukitoa ile damu inawasaidia wale kuokoa uhai wao.
Mimi naitwa Agai Kivuyo, ni mwanachama wa Damu Salama.
Agai nani?
Na ni muhimu sana kuchangia damu kwa sababu unapochangia damu kuna inaweza ikatokea ajali, watu wengi wakawa wanahitajika damu, na kwenye akiba ya damu ikikosekana inaweza ikatokea maafa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu watu wakapata semina na elimu ya kuchangia damu ili kuokoa wengine, kwa sababu unaweza ukawa hakuna anayejua wakati wake wa kuumia, hakuna anayeelewa, au wakati mgonjwa wake anatokea, kuna wazazi mwanamke anajifungua, anakuja kujifungua, damu imeisha, damu kama hamna, hakuna, ina maana atafariki.
Tumemtafuta Dr. Juma Muna ambaye yeye ni mhamasishaji wa uchangiaji wa damu kwa upande wa Arusha. Atueleze hali ikoje, wamepokeaje agizo hilo na mipango yao ikoje kuelekea tarehe 17 siku ya wachangiaji damu katika jiji hili la Arusha. Dr. Juma, karibu sana.
Kwa majina naitwa Dr. Juma Muna, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Eli Specialized Polyclinic iliyoko Ngaramtoni jijini hapa Arusha. Yes, Shirika la Afya Duniani kwa maana WHO wametoa takwimu kuonyesha kwamba kama dunia wanachama wa Umoja wa Mataifa tunapaswa angalau kukusanya 1% ya wakazi wa kila mwanachama wa Umoja wa Mataifa kwa maana ya chupa 10 kwa kila ya watu 1000. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi linatuhusisha sote kama jamii, na tukifahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama kupitia shirika hili la afya duniani, na kwa kutambua umuhimu wa zoezi la uchangiaji wa damu duniani kote, ndio maana shirika la afya duniani wakaona sasa kuna haja kwa wanachama wa shirika hili la afya duniani kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufikisha hii 1% ya wakazi wake kwa ajili ya kuendelea kuokoa maisha ya wananchi au watu wetu duniani kote kwa ujumla.
Hali ikoje hapa Arusha?
Kwa takwimu ambazo zipo kutoka kwa mratibu wa maabara kwa mkoa wa Arusha, takwimu ambazo amekuwa akizitoa kila mara zinaonyesha kwamba kwa mkoa wa Arusha matumizi ya chupa ni takriban chupa 900 kwa muda wa mwezi mmoja, na chupa hizi kimsingi kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi yake inaonyesha kwamba huwa hazifikiwi, na ndio maana sasa kama jamii tunaendelea kushirikiana kuandaa matamasha mbalimbali, kuandaa mabonanza, kushirikiana na wadau wa michezo, viongozi wa dini mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaendelea kushikamana kwenye zoezi la uchangiaji wa damu ili sasa tuweze kufikia lengo la hizi chupa 900, lakini pia kuendelea kupambana kwa ajili ya kufikia lengo hili la shirika la afya duniani la 1% ya wakazi wetu, ili angalau sasa tuweze kufikia uhitaji mkubwa uliopo kwenye upande wa uchangiaji wa damu, kwa sababu wagonjwa na wahitaji wa damu wako wengi. Kwa kwamba kauli mbiu kwa mwaka huu 2021 inasema kwamba damu ni uhai na changia damu maisha yaendelee. Sasa ili tuendelee kuifanya jamii yetu kuwa na afya njema, ili tuendelee kufanya kazi kwa ajili ya kuletea maendeleo taifa letu, lazima tuchangie damu ili kuokoa maisha ya wapendwa wetu.
Dr. Juma, mwitikio ukoje? Naona ni damu chache sana ambazo zipo katika mkoa huu wetu wa Arusha.
Ziko changamoto ambazo zimekuwa zikiibuka, lakini kubwa ni baadhi ya makundi kwenye jamii kutoshiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Kundi mojawapo ni kundi kubwa la vijana kuwa na nadharia hasi juu ya zoezi la uchangiaji wa damu. Kwanza anakuwa ana hofu kwamba nikienda kupima au nikienda kuchangia damu Kuna magonjwa ambayo nitapimwa ambayo inaweza yakanifanya nikagundulika afya yangu. Kitu ambacho anapaswa kufahamu, kutambulika afya yake kwamba yuko salama ni faida kwake. Lakini pia katika kipindi cha ujana, kutokana na mfumo wa maisha, wengi wanakuwa hawana imani kutokana na sehemu wanazopita kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inamfanya kijana kuona kwamba zoezi hili kwake sio salama na kukimbia. Lakini kimsingi ni zoezi ambalo ni salama na lina faida kubwa sana kwa afya za vijana, lakini pia na taifa zima kwa ujumla. Lakini pia changamoto nyingine sema ni nadharia ambazo zimejengeka. Zoezi la uchangiaji wa damu ni zoezi ambalo ni salama, halina madhara yote kwenye mwili wa binadamu na badala yake lina faida kubwa. Shirika la Afya linazungumzia kuhusu uchangiaji wa damu. Kimantikio ni kwamba zoezi la uchangiaji wa damu linafanyika duniani kote, sio Tanzania pekee au sio Arusha pekee au sio maeneo ambayo tumekuwa tukishiriki. Damu haina mbadala na mbadala wake ni kuchangia damu. Kwa hiyo wako ambao wanaona kwamba ukichangia damu mwezi huu, ukifika mwakani mwezi kama huu utahitajika kuchangia damu, kitu ambacho sio sahihi. Wako ambao wanadhani kwamba ukichangia damu leo utaongezeka uzito, kitu ambacho sio sahihi. Na wengine wanakuambia kwamba ukichangia damu utapungukiwa damu, kitu ambacho sio sahihi. Zoezi la uchangiaji wa damu ni zoezi salama na nchini mwetu liko chini ya mpango wa taifa wa damu salama kupitia wizara yetu ya afya, na wako wataalamu ambao wameandaliwa madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi la uchangiaji damu linakuwa salama, kwa maana kupata zile faida zote za uchangiaji wa damu. Utapimwa wingi wako wa damu kabla ya kuingia kwenye zoezi la uchangiaji wa damu, na ili sasa jamii iweze kufahamu faida hizi za uchangiaji wa damu, ni vyema tukashirikiana kwa pamoja na kuondoa zile nadharia hasi ambazo kwa kiwango kikubwa zimekuwa zikirudisha nyuma maendeleo ya uchangiaji wa damu na kufikia hatua ya kutokuwa na damu ya kutosha kwenye akiba zetu, kwenye benki zetu kupitia mahospitali mbalimbali, na mwisho wa siku bado tunaendelea kutokufikia ile 1% ya shirika la afya duniani.
Umesema vijana wanaogopa kuja labda kwa ajili ya dunia sasa imebadilika, magonjwa ni mengi na wanahofia labda watapimwa wakutwe na magonjwa ambao watawaza sana. Na unafikiri nini kifanyike ambapo vijana hawa watakuja kwa wingi kuweza kuchangia damu?
Tunapozungumzia magonjwa kipindi cha ujana yako mengi, lakini kubwa tunaangalia kwenye magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa, maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini kwa maana hepatitis B, ni magonjwa ambayo kimsingi kutokana na maisha au kipindi cha ujana unakuwa kwenye hatari ya kupata zaidi. Sasa ikitokea kwa bahati mbaya unapoingia kwenye zoezi la uchangiaji wa damu, labda katika kupimwa magonjwa, kwa sababu moja ya faida ya uchangiaji wa damu ni kupata nafasi ya kupimwa afya yako bure. Utapimwa magonjwa mbalimbali, utapimwa grupu lako la damu, utapimwa wingi wa damu, utapimwa pressure kwa maana shinikizo la juu la damu, utapimwa vitu vingi ambavyo kimsingi vina faida kwako. Sasa ikibainika kwamba kwa namna moja au nyingine kuna changamoto ya kiafya ndani ya mwili wako, ni faida kwako kwa sababu utaijua mapema.
Kutakuwa na athari gani ambapo watu watachelewa kuchangia damu au wasichangie kabisa? Au
Athari ambazo zinapatikana ni nyingi. La kubwa kwenye zoezi la uchangiaji wa damu ni kuokoa maisha ya wapendwa wetu. Tunafahamu kama tunavyoona kwamba wako watu ambao kimsingi wako vitandani wanahitaji tone la damu kwa sisi ambao tunatembea kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Wako watoto ambao kimsingi wana upungufu wa damu, inawezekana ni madaktari wa kesho, inawezekana ni walimu wa kesho, inawezekana ni mawaziri wa kesho, lakini pia inawezekana ni rais ajaye, ni rais wa kesho yetu. Kwa hiyo kuchangia kwetu damu ni kuokoa vizazi hivi ambao kimsingi vina uhitajifu katika ujenzi wa taifa letu, wanaotutegemea sisi ambao tunatembea kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Kwa hiyo faida za uchangiaji damu ni kubwa na ni nyingi, lakini kimsingi ni kuokoa maisha ya wapendwa wetu, kuwapa nafasi ya pili au kuwapa faraja ya maisha kwa pale ambapo wanahitaji matone hayo ya damu.
Kwa maana hiyo hizi faida ndio athari ukiziweka kwa kinyume. Dokta, tukiwa tunamalizia, tuelezee tukio la tarehe 16, kwa nini imekuwa mmefanya hili tukio, litafanyika wapi na malengo ni nini na mmejipangaje?
Tarehe 16 na 17 kuna zoezi la uchangiaji wa damu ndani ya viunga vyetu hapa jiji la Arusha. Zoezi hili la damu tunashirikiana na timu ya Damu Salama kutoka wilaya zetu za Arusha jiji, lakini pia na Arusha DC, na ni mwendelezo wa zoezi la uchangiaji damu tuliloanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kwa kushirikiana na ya wilaya yetu Arusha DC, timu ya Damu Salama kutoka Arusha DC, ambapo tulifanya maeneo ya Ngaramtoni, lakini kwa tarehe 16 na tarehe 17 mazoezi hayo tutafanyia hapa jiji la Arusha, na lengo kubwa ni kuendelea kushirikiana na hospitali zetu, lakini pia kushirikiana na timu za Damu Salama. Na imani kupitia zoezi la tarehe 16 17 tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye siku hiyo kwenye maeneo yetu ambayo tutapanga, ili kwa pamoja sasa tuweze kushiriki kwenye zoezi hili la uchangiaji wa damu.
Asante kwa wewe ulinifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho elimu hii kufikia popote mwana DailyNews Digital, tumefika tamati. Asante na kwaheri. Naitwa Apollo Benjamin Kihiti. Endelea kusubscribe channel yetu ya DailyNews Digital, usisahau kucomment na kulike. Bye bye.